Kifo, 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 kifo unatutesa kifo, tangu Abeli mpaka leo unatutesa kifo, kifo, kifo.
Mpango wa Mungu ulitaka mwanadamu aishi milele Kifo kachukua Abeli, ulichukua vizazi na vizazi, mara kwa gharika, tena kwa moto.
milele.
Sodoma na Gomora watu walikufa. Kifo ulichukua kwa magonjwa mbalimbali ya kutisha, mara ukimwi, Ebola, tena korona. Ulichukua kwa ajali, nachukua kwa vita, watu wanakufa kwa mabomu, mabomu. Kifo, kifo,
Kifo, kifo, kifo, kifo unatutesa kifo.
kifo, Kwa nini eh?
Tangu Abeli mpaka leo unatutesa kifo, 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 kifo,
Kifo,
kifo unatutesa kifo.
Kwa nini eh?
Tangu Abeli mpaka leo unatutesa kifo, kifo, kifo.
Kifo umeacha wagane, wajane, yatima wanalia. Kifo una adabu, ulimchukua mama yangu, oh, mpendwa aliyenizaa. Tena ulichukua mke wangu mpendwa niliyempenda, kanachia watoto wawili wawili. Kila siku anauliza baba, mama, yuko wapi? Yuko wapi? Yuko wapi? Sina jibu, nabaki nalia, nalia. Kifo, kifo,
Kifo wewe, kifo, kifo, kifo,
kifo,
kifo unatutesa kifo.
Kwa nini eh?
Tangu Abeli mpaka leo unatutesa kifo, kifo, kifo.
Sikia nikwambie, baba yangu, mama yangu, oh, ndugu zangu, Biblia inasema baada ya kifo hukumu, hukumu. Sasa jichunguze, upo upande gani? Ukiwa mtenda dhambi, siku ukifa utaenda jehanamu. Uko kuna tabu, njaa na kiu, oh, ya milele.
Baba, utamwona Eliya, Musa, wazee 24, huku wakiimba ule wimbo wa ushindi, Hosana mbinguni, Hosana, haleluya. Huko kuna raha ya milele milele.
Kifo, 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 kifo unatutesa, kifo, tangu Abeli mpaka leo unatutesa, kifo, kifo,
Kifo, kifo, Abeli. Kifo, kifo,
kifo, kifo, kifo, kifo, kifo unatutesa, kifo, tangu Abeli mpaka leo unatutesa, kifo,
kifo, yeah, yeah. Oh, kifo, we kifo, we kifo.
kifo, kifo,
Ndugu yangu mpendwa unayenisikiliza, Biblia inasema heri wafu wafao katika Bwana wapate kupumzika na tabu zao za dunia. Pia neno la Mungu linasema baada ya kifo ni hukumu. Hebu jiulize, unamaliza vipi? Maandalizi mazuri ni pale tu utakapokuwa hai, lakini unapokufa hauna muda wala wakati wa kutenda mema tena, kwa sababu utakuwa umemaliza kazi. Muda na wakati ni sasa. Mpe Yesu maisha ili awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Asante.